Seneta wa Nyeri Ephraim Maina ameelezea wasiwasi wake kuhusu kilimo cha kahawa ambacho kimekuwa kikididimia katika eneo zima la Mlima Kenya. Seneta Maina amewarai wakulima wa kahawa waache kung'oa kahawa zao katika mashamba yao. Ama hao baadhi ya wakulima wa kahawa wamekuwa kutoka sehemu hiyo wamekuwa wakiacha kulima kahawa na kuingilia kilimo cha mimea mingine kama vile makadamia ama majani chai kutokana na hasara inayosababishwa na kushuka kwa bei ya kahawa. Aidha, Maina alisema kuwa atashirikiana na wahusika haswa serikalini na wadau mbalimbali katika kuimarisha zao la kahawa mara tena.
Please, the media, can this be told to all the people who are in coffee growing zones? And now I'm talking this especially in Nyeri. Can people stop uprooting coffee? Sababu gani mimi nasema hivi? There is no other crop that one can bring today to replace coffee. Coffee is an established commodity. Let me tell you, from gold in the world, the other commodity you can actually sell at the sell at a good price, and which is fixed price internationally, it is coffee. Mimi nataka niulize nyinyi, na mimi hata wakati nilikuwa ng'ambo niliambia nyinyi, I'm looking at all ways we see how we can help coffee farmers, not just in this area, because hii mnaona hii mashule ya zamani, mnaona makanisa ya zamani, yote ilijengwa na kahawa. Hata sisi tulisomeshwa na kahawa. Na tafadhali, tafadhali, ningetaka kuuliza watu wanipe muda, give me 3 months, but please don't uproot coffee. Kama unataka kupanda kitu ingine huko ndani yake, panda, lakini tafadhali don't uproot coffee.